Aje?
Achana na mimi.
Hiyo. Bro, sisi hatuko hapa au
Kuna pahali tuli
Mtoto ameoa.
tuambie mahali mtoto yupo.
Mtoto alizikwa, labda tuende niwaoneshe mtoto.
Tuelezee vizuri hivyo bwana, ulizika mtoto.
yeah.
Sisi hatutaki mambo mengi.
Mtoto wangu eti unasema aje wewe?
Kuna aya kuna
Unasema mtoto we, sinaongea na wewe. Nataka uniambie mtoto wangu alikufa aje wewe?
Achana na achana na mimi.
Hebu niambie mtoto wangu alikufa aje?
bro
Achana na mimi.
Ati siku mbili unaanza kuniambia mtoto wangu amekufa wewe.
bro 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 bro, hapana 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 hapana.
Ni nini wewe?
Bana Fish, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, asingekuwa tumefika mahali hapa. For that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea 200,000 subscribers, yani tunaelekea 200,000 jamani. Mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe mazee, unaturudisha nyuma kabisa yani. Subscribe, songe sote kwa pamoja, alafu mambo yanakuwa fresh tena zaidi. Once again pale nyuma director wa Power wa Dread anasema kesho jamani ako na birthday. Kwa wale watu ambao mnampenda zaidi, akampenda, nambari yake iko pale kwenye screen jamani, hapo kwa akaunti yake yani. Fikeni pale mrushie salamu ambazo alafu mambo itakuwa ni fresh, au sio? Anyway, keep on subscribing kwa channel yake pia tuone mambo itakuwaje. So guys, mnaniona niko na furaha. Channel inaitwa Shingapi we ama director Shingapi we, lakini pale YouTube anaitwa Ray Paul. Alright? So guys, hata kama niko na furaha, unajua ni ile naona ya kwamba we are trying to make some milestones here because mambo ambayo tunafanya ni mambo ambayo yako na uhakika kabisa ya kwamba tunaenda kupata solution. Lakini siku ya leo nimepata ujumbe ambao umenishtua kidogo. Clinto alikuwa missing na mtoto mnajua vizuri hajapatikana. Sababu hiyo inaleta mambo ambayo yanatushtua kidogo. Unajua sometimes unashindwa kuelewa kwani mtoto yupo hai ama yupo hai. Yupo pale, tumewacha wakizungumza na yule mwanamke kidogo, tuone kama watasikizana ama itakuwaje. Lakini sisi jambo ambalo limetuleta hapa ni kuhakikisha kwamba yule mwanadada anapata haki yake, mtoto, yani haki tunamaanisha hela, ndio wale tujue kama inakuwaje, sio? Alright? So guys, pray for us as well. Mambo hapa kwa ground ni mambo magumu. Najua mama Christine anajua mambo na uchawi zaidi ya zaidi, sio? Naona Gideon ndo anafika pale, amechelewa kidogo, lakini unajua mambo lazima yaendelee. Clinto, vipi?
Poa.
Kwa salama?
Kwa fiti.
Umepotea sana bwana, tulisikia ulienda ushago.
Mimi ni
Umekuja na mtoto?
hapana.
Ha?
Mtoto hayuko.
How are you madam, wanakuita Charity? Kwa salama?
Fine. Niko poa.
Endelea aje?
Endelea poa sana.
Amekuja na mtoto?
Hata sijamuona.
Nimeona mkipiga gumzo hivi, sisi tukajua ya kwamba labda mambo yamekuwa fresh pale.
Naona hata amekuja bila mtoto.
Clinto, bana hutaki kuleta mtoto inakuwaje?
Si mara ya kwanza nilikwambiaje?
Gidi ingia hapa bwana, nasikia huyu jamaa kuna mama ongea hapa sielewi.
Anaongeaje?
Hebu shika hii. Unasema aje bro?
Mara ya kwanza nilimwambiaje?
Si tulikuwa tushamalizana. Ulikuwa umeniambia utaniletea mtoto. Kulienda aje?
Akiwa amefanya nini? Sikwambia labda upate mtoto akiwa amekufa.
Hey, bro uko road.
Unasikia huyu jamaa venye anaongea.
Jamaa wewe uko road.
Kiburi haijaisha bado. Unaona? Mtoto wangu ako wapi?
Jamaa anafaa kufanyiwa ile kitu pia.
Nimesema hivyo.
Si ndio?
Sasa tutakuwa tunashindia kitu kimoja mtoto wangu.
Uko na mshipi? Ah, iko wewe atapata ile yake.
Wewe hujui venye hao wengine walifanyiwa wewe.
Sasa mimi hamunitishi.
Eh?
Mimi hamunitishi.
Wewe unajua wenye hao wengine venye
Uko serious?
Hao ni hao, hao ni hao.
walifanyiwa wewe.
Ah.
Unajua chenye walifanyiwa wewe?
Hao ni hao. Hao. Mimi hunitishi.
Unajua hata wewe utafanyiwa hivyo hivyo.
Haunitishi.
Wacha kwanza tuelezee mtoto yupo wapi kaka?
Mtoto alikufa.
Ati mtoto alikufa. Mtoto wangu.
Ni amekuwa kuku.
Mtoto alikufa.
Mtoto wangu. Ukamuua lini? Uliua mtoto wangu lini wewe?
Unasikia na wapi wewe? Nimekwambia mtoto amefanya nini?
Mnasikia huyu mwanaume huyu?
Hatukusikia mtoto alikuwa msick.
Si daktari
Mtoto alikufa kivipi?
Mtoto alikufa aje?
alituambia mtoto ako sawa. Sasa unatuambia sasa ati mtoto amekufa aje?
Okay, mara ya kwanza tuliongea na wewe aje hapa nikikwambia?
Tulikuwa tushamalizana hapa ukasema ukaambia daktari utatuletea mtoto.
Nilikwambia sikupatii mtoto. Labda upate akiwa amekufa.
Mnasikia huyu? Mimi yake huyu mwanaume ananibo.
Achana na mimi.
Wa?
Mimi yake huyu jamaa ananibo huyu. Mimi nitafanya aje?
So nini ili happen ndio mtoto akafariki?
Sijui.
Charity?
Hujui aje? So mtoto alikufa aje?
Sijui mtoto amekufa. Unataka niseme aje sasa?
Bro.
Sasa unajaribu kuongea nini?
Ako wapi? Okay.
Okay, alizikwa wapi?
Let's assume amekufa. Ako wapi?
Si alizikwa. Mtu akikufa anawekwa wapi? Kwa nyumba?
Lakini huyu jamaa anaongea na kiburi huyu.
Ulifahamisha mamake?
Unaona huyu jamaa?
Ni ati huyu jamaa sijui
Ulifahamisha mamake?
Achana na mimi.
nakuja kumfanyia nini?
Achana.
Hey.
Bro, ukijaribu kupiga mwanamke,
Hebu enda uniletee mtoto wangu wewe.
Achana na mimi.
Tutaanguka na wewe vibaya sana.
Enda uniletee mtoto wangu. Ni unaniambia mtoto amekufa aje?
mwanamke hapo katanuka leo.
Tunaanguka vibaya sana sana.
Hebu nipe mtoto wewe.
Mpe mtoto bwana.
Ati ananiambia mtoto wangu amekufa. Unaniambia nini mtoto wangu amekufa wewe?
Unataka? Unataka?
Nataka mtoto wangu
Achana na mimi wewe.
Bro, acha kushika
wewe.
Bro, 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 bro.
Hebu nipe mtoto wangu wewe.
mwanamke bwana.
Unaniambia mtoto amekufa kitu gani wewe?
Bro, acha kushika mwanamke hivyo bwana.
Mimi mwenye nataka ni mtoto.
Ngoja.
Hebu nipe mtoto wangu.
Bro.
Wewe nataka mtoto wangu wewe.
Brighton. Hebu tuelezee mtoto wako.
Acha kushika nini?
Ama sisi wenyewe tutakuchafua vizuri.
Sasa
Hebu nipe mtoto wangu.
Unajua
Unaniambia mtoto amekufa aje?
unajua mimi hamunitishi.
ukianza, acha nikwambie, unaona
Hakuna kitu mnaniambia nyinyi mimi. Hakuna kitu.
Unaniambia mtoto wangu amekufa
Nimewaambia aje?
Oh, huyu
aje wewe?
ukianza tuvitisho
jamaa usianze kuongea ukiwa rude.
Ah.
Hebu kaa chini kwanza.
tutakuando.
Mtoto wangu.
Kaa chini ndo tuanze kuongea.
Ati nikae.
Kaa chini ndo tuanze kuongea.
Ati mnasema?
Ukianza vitisho
Hebu nipe mtoto wangu.
Ai.
tutakuando bro.
Kaa chini ndo tuongee.
Ah, mimi nataka mtoto wangu wewe.
Ha?
Wewe achana na mimi.
Nataka mtoto wangu wewe.
Ukianza vitisho tutakuando bro.
Ati mtoto
Kaa chini tuongee.
Achana na mimi wewe.
amekufa.
Utakaa chini bro?
Kwani mtoto ni wako?
Achana na mimi.
Utakaa chini ndo tuongee vizuri. Ama
Ukianza vitisho
Mimi nataka huyu
utuelezee tu,
tutakuando.
afanyiwe venye hao wengine walifanyiwa.
utuelezee na good way. Eh?
Okay, so mnataka kunitishia kaa nani?
Tutaanguka nao vibaya sana.
Sikukutishia, tuelezee vizuri aje mtoto yuko wapi. Kama hutaki basi tujue vile tutakuhandle. Director, uko ready kuhandle mtu? Bro, huwezi ambia mtu eti umeua mtoto na
Hizo ni vitisho.
Eh.
kuna serikali bwana.
Ananiambia ameua mtoto wangu aje.
Kuna gava bro.
Mtu akikufa ni mtu anamuua.
Huyu jamaa ako na ma issues.
Si ulianza kunifuatafuata na hao
Okay. Issue
Huyu jamaa ako na ma issue.
madaktari sijui.
ya mtoto kukufa ilikuwa nini?
Hata mimi nilisikia alikufa.
Ati amekufa, si wewe ndio ulimchukua ukaenda na
Nani alikuwa na mtoto?
Wewe acha mdomo.
yeye? Wewe ndio ulienda na mtoto, unaniambia mtoto amekufa aje wewe?
Nani alikuwa na mtoto?
Nataka niambie mtoto alikufa aje. Wewe nataka uniambie mtoto wangu alikufa aje wewe?
Nani alikuwa na mtoto bro?
We, sinaongea na wewe. Nataka uniambie mtoto wangu alikufa aje wewe.
Wewe achana na achana na mimi.
Hebu niambie mtoto wangu alikufa aje.
Bro,
Achana na mimi.
Ati siku mbili unaanza kuniambia mtoto wangu
bro, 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 bro,
Mwache
amekufa wewe.
hapana,
Ni nini
ache bro.
hapana, hapana, hapana.
wewe? Siku mbili unaanza kuniambia mtoto wangu amekufa.
Bro.
Hebu niambie mtoto wangu ako wapi? Naongea na wewe.
Wewe achana na mimi.
Hebu niambie mtoto wangu ako wapi?
Sasa si
So, ngoja sasa bro, ngoja.
Hebu niambie mtoto wangu ako wapi?
Mtoto ako wapi bro? Eh? Mtoto ako wapi? Hatutaki mambo mingi. Tutakufinya hapa na final utasema.
Ati mtoto
Na
ndio hiyo.
amekufa.
sisi hatutaki mambo mingi.
Mtoto atakufa aje?
Mtoto ako wapi bro? Mtoto ako wapi?
So unajua nyinyi hamwezi.
Sasa sisi the only thing we want here ni utuambie ukweli mtoto ako wapi.
Hebu aseme ukweli.
Very simple. Usijifanye mwanaume, pia sisi ni wanaume.
Eh.
Ama nyasi iumie basi.
Na kiburi yenye ako nayo akiongea na bibi yake hapa,
Tuambie tu kwanza, tutolee kofia bwana.
Unasikia venye
nafikiria
Huyu jamaa ako rude bwana.
ananiongelesha vibaya.
ataongea na yeye.
So mmekuja kunipiga.
Wewe uko rude.
Mmekuja kunipiga.
Uko rude mbaya, uko rude na hiyo
Si kukupiga
Hujui chenye hao wengine
kofia.
Nyinyi hakuna kitu
kitu
walifanyiwa hapa wewe.
mnaweza niambia.
yenye iko hapa ni
So tuulize.
Hakuna kitu mnaweza niambia.
utuambie ukweli pale mtoto wako.
Uko serious?
Hivyo tu.
Nimesemaje?
Uko sure na kitu unasema?
Nimesemaje?
So atuambie mahali mtoto yupo.
Nimesemaje?
Ati mtoto ameua.
Au tuambie mahali mtoto yupo.
Mtoto alizikwa, labda tuende niwaoneshe mtoto.
Tuelezee vizuri hivyo bwana, ulizika mtoto.
Yeah.
Sisi hatutaki mambo mengi.
Mtoto wangu eti unasema aje wewe? Unasema mtoto wangu umemzika aje?
Kuna permit wanga unapewa na
Hapana.
Bado permit.
serikali iko wapi?
Mtoto wangu unasema
Achana na mimi.
Ah, kuja.
umemzika wapi wewe? Hapana, hebu niambie mtoto wangu umemzika
Nini?
Achana.
wapi? Unasema umemzika mtoto wangu wapi wewe?
Bro, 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 bro.
Bro, acha kushika mwanamke.
Bro, wacha kushika mwanamke
Hapana,
Acha kushika mwanamke
hivyo.
anasema ati
bro.
Wacha kushika mwanamke hivyo.
amezika mtoto wangu siku tatu, unasema umeua
Kushika mwanamke bro.
So yeye anishike, yeye anishike, yeye
mtoto wangu.
Yeah, yeye anafaa
Hapa.
anishike.
kukuhandle because ngoja,
Yeye
Sasa unasema umezika
acha kushika
Bro, wacha kushika mwanamke hivyo.
mtoto wangu aje wewe? Hata yeye
Wacha kushika
mwanamke.
wewe.
mwanamke hivyo. Hey.
Umezika mtoto wangu.
Hey. Bro, hapo tuko wanaume
Wewe.
Usishike.
wawili.
msinitishie, msinitishie.
Mimi tena si ndugu yako.
Bro.
Hata wewe ukisii wacha
Toka.
Ati anasema amezika
ikae bwana.
Hey.
mtoto wangu.
Hapa mimi nataka social
Bro.
Hapana, mimi hadi siwezi mwacha huyu.
justice. That is the only thing nataka. Mtoto ako wapi bro?
Mimi siwezi mwacha.
Oh, okay, so anipige ndio.
Unasema umezika mtoto wangu aje wewe?
Mtoto ako wapi bro?
Unaona madam ana vita, wewe ndio unataka vita ikue, si ndio?
Mtoto ako wapi bro?
Je, ati mtoto wangu
Yeah.
Elezea vizuri.
umemuua.
Very simple.
Kwani mtoto ni wako, si mtoto ni
Huwezi simama
Nimesema
wangu?
hivi ati siku hizi mtoto amekuwa kuku, ati
nini? Nimesema nini? Nimesema nini? Nimesema?
Ndio unashindwa,
Haya, amesema,
kuku yako ilibebwa na nini?
unamchinja aje?
haya tumsikize.
Nimesema nini? Labda niwaoneshe hapo.
Umesema mtoto amekufa, sawa? Si ndio?
Mimi hata
Si ndio?
Nini
Permit iko wapi?
sitaki kusikia ati akisema amechinja mtoto wangu amemuua.
iliua mtoto? Kitu cha kwanza.
Sitaki kusikia.
Mtoto nini kimeua mtoto? Eh?
Usiseme hivyo.
Bro.
Usijaribu.
Nini imeua mtoto? Na mtoto amezikwa wapi?
Sikusikia mtoto wangu kama alikuwa
Hizo ndio vitu
Yeah.
amegonjeka.
tunataka kujua.
Unasikia?
Mtoto
Ah, permit
Haukusikia kwani
amezikwa wapi na nini imeua
iko wapi?
ulikuwa unaongea na mtoto?
mtoto?
Uniambie wewe ndio ulimuua na mtoto wangu hakuwa mgonjwa. Hiyo ndio nataka kujua.
Pili, ulisikia wapi mtu anazikwa na tuseme huyu ndiye alikuwa mamake? Tangu lini mtu akufe mamake akatae kufahamishwa ama mtu wa kwao akatae kufahamishwa?
Eti
Ulifahamisha nani?
Sio maswali mnaniuliza.
Bro.
unasikia venye anaongea?
So mtoto amezikwa wapi?
Unasikia huyu mwanaume venye anaongea?
Mtoto amezikwa wapi?
Si hapo tu ndio naweza waonesha. Na kuna kitu kingine mnataka?
So nani aliua mtoto?
Nini li happen?
Nani aliua mtoto?
Unajua sasa ikiendelea hivi itabidi serikali iingilie, afukuliwe ni afanyiwe postmortem
Eh.
Hata si hivyo.
ndio ijulikane chenye kilimuua.
Si hata hiyo. Sisi wenyewe hatuwezi muacha hivyo bwana.
Eh, kumwacha nayo haiwezi.
Huwezi ua mtu na uachwe hivyo.
Sasa nyinyi mtanifanya nini?
Utajua.
Kale kamto kako huko.
Hiyo nayo utajua.
Ile mtu wetu yuko pale.
Huyu anafaa kufanyiwa venye hao wengine wamefanyiwa.
Hiyo nayo unaona story ya kiburi ikiingia?
Umekataa kusema mahali yuko.
Mimi hakuna kitu
Story
Huyu lazima afanyiwe venye hao wengine
mnaniambia. Hakuna
ya kiburi
walifanyiwa.
kitu
ikiingia,
Unajua huwezi jua.
hao wengine hao ni mimi.
Unajua hujui chenye walifanyiwa wewe.
story na kiburi ikiingia hiyo tutakuandwa
Unajua hujui
Sasa
vizuri sana.
wewe.
umeleta ile
Mimi hakuna kitu mnaweza niambia kaa hiyo.
Hey. Huyu jamaa atafanyiwa hivyo.
Bro, wacha nikwambie, ukianza kuleta kiburi
Mpaka tuambie ukweli, unaona? Juu chenye anaongea hata ajui.
mambo itaenda vibaya. So ni heri
Sijui.
Uelewi chenye unasema wewe.
uelezee tu vizuri chenye kili happen.
Sielewi.
Uelewi. Uelewi.
Mimi nimesema na nimemaliza.
Ati umemaliza.
Umemaliza nini?
Hamunishtui. Sitishwi.
Mimi huyu jamaa, mimi sijui nakufanyia nini wewe.
Nishasema. Wewe achana, songa huko.
Nataka mtoto wangu. Ati unasema umeua mtoto wangu.
Usinikaribie.
Hey, my brother.
Umeua mtoto wangu aje wewe?
Kiongozi, wacha kushika huyo
Bro,
Umeua mtoto wangu aje wewe?
mama.
Mimi haki
Wacha kushika huyo
usijaribu.
nashindwa na
mama, sawa?
Bro, usijaribu.
huyu jamaa chenye ananiambia.
Usijaribu.
Njoo, njoo, njoo.
Brighton, achana na mimi.
Tutakuhandle. Tutakuhandle saa hii.
Achana na mimi.
Huyu hata si wa kushikwa hivyo, si kwa kubeba.
Juu
Huyu ni wa one touch two down.
hiyo one touch hata hatufanyie one touch.
Hakuna story za oh.
Mimi naona huyu mtamfanyia venye mlifanyia wengine.
Tutampiga ile ya kumuumiza like tuambie tu ukweli bro. Where is the baby?
Okay, so umekuja hapa kunipiga au umekuja kufanya nini?
Utapigwa kama utasema ukweli. Siku hizi tunapiga watu.
Kwanza saa hii.
Sasa
Mimi nataka
Bibi yako hajakwambia
hiyo ndio nataka.
afanyiwe venye hao wengine mmewafanyia.
alipigwa na mother in law?
Hiyo ndio nataka.
Nataka upigwe.
Au kuambiwa chenye
Hiyo ndio unataka.
Kwani mimi ni kiwete?
walifanyiwa.
Ah.
Sawa.
Fanya hiyo.
Unafunga mshipi utupige vizuri.
Fanya hivyo.
Ngoumiorata eh.
Bro, kitakuramba vibaya sana.
Unajua mimi I'm trying to look for a better place.
Hiyo yenye mnataka fanya.
Sasa wewe ndio tutazika.
Kitakuramba vibaya sana bro.
Tutakuzika wewe kiongozi.
Mpaka niambie mtoto wangu mahali yako.
Kwanza mimi saa hii pahali saa hii unaona venye unaongea hivyo? Nikikuachiliwa naweza kufanyia kitu kingine mbaya sana. Naweza kupea mateso ingine ya 1889 na huko.
Unajua mimi kitu natambua ni ile mfanye kenye mnasema. Simfanye sasa.
Haya, funga mshipi ukimaliza utuambie basi.
Ajipanga basi.
Fanya chenye mnafanya.
Sababu hujui next chenye kitaendelea.
Hatukupigi bibi yako akiwa.
Nimesema.
Tutakupiga kama hayuko, tunakukanyaga kichwa vizuri.
Bro, mtoto wa huyu.
Director, uko ready kuzima kamera?
Mtoto wa huyu.
Ama kwanza wewe utapiga kwanza?
Nitaangalisha tu juu, nitaangalisha tu juu.
Hata si kwenda juu, utampiga kwanza ukimulika tuumize kwanza vizuri. Hata kama ni hizo guidelines za YouTube, wataelewa bwana huyu jamaa anafaa afanye afinyo kidogo. Kiongozi, hatutaki uland kwenye
Jana ni kiburi.
Unasikia venye anaongea?
shida ambayo itakuumiza. Charity, we hebu ongea na huyu jamaa wako. This is just a very last trial ambayo tunakupea we na yeye. Sawa?
Sawa.
Muongeleshe, akuambie kama mtoto yuko wapi. Kama hatuambii, sisi tutajua
Mimi hakuna kitu tunaongea.
Unasikia venye anaongea?
vile. Wewe ongea na yeye, njoo.
Sasa tunaongea nini?
Tushikie hivi Charity. Hata msipigane, wewe muongeleshe vizuri kama bwanaka, akikataa sisi tutamhandle. Acha tufikirie vile tutampiga.
Umesema aje? Unajua kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Simekwambia mtoto hayuko.
Nataka tu niambie mtoto wangu.
Mtoto alikufa.
Ati mtoto alikufa.
Alikufa.
Uliua mtoto wangu. Na siku ngapi?
Mtoto alikufa.
Siku ngapi? Siku ngapi? Uliua mtoto wangu na siku ngapi?
Nimekuambia aje? Labda nikupeleke mahali yako. Hivyo tu.
Unajua hujui chenye hao wengine walifanyiwa wewe.
Si ati sijui vitisho mimi, hizo vitu oh nakuja na madaktari sijui hizo unitishi mimi.
Unajua hujui wewe. Sawa basi. Leo nayo siku ni yako.
Sasa fanya hiyo kenye mnaweza fanya.
Leo tutaona chenye tutakufanyia.
Sasa wewe unanitishia mimi?
Juu unaniambia aje uliua mtoto wangu? Kwani mtoto alikuwa wako? Si mtoto anakuanga wangu? Unanitishia aje umeua mtoto wangu?
Mimi si mnyonge, hiyo labda mtishie watu wengine.
Ati nimeua mtoto wangu. Hata una aibu ukisema umeua mtoto wangu.
Si nimesema? Si mimi ndio nimesema?
Umeua mtoto wangu aje? Sawa basi, leo tutajua.
Sawa.
Leo tutajua mimi na wewe.
Si unyamazie basi.
Siwezi nyamaza. Ninyamaze nini?
Kibweko ukimaliza nyamaza.
We.
Achana na mimi.
Nataka uniambie mtoto wangu mahali yako.
Achana na mimi. Nimekuambia nini? Nikuoneshe hapo.
Unaona hiyo kiburi yako? Unaona hiyo kiburi yako?
Nikugawie.
Sitaki.
Sawa. Nyamazie basi. Si ni
Mtoto wangu
Umesikizana?
hiyo?
huyu hata hataki kuongea. Unasikia venye ananiongelesha vibaya.
Bro, tukupee wakati ongee na mke wako ama umekataa kabisa?
Hebu shika hapa. Huyo si bwanangu.
Umekataa? Eh?
Nilisema nini?
Ulisema nini namaanisha aje?
Nini?
Sitishi. Mimi hizo vitisho mnanipatia, oh sijui kaa wengine, kaa wengine.
Sawa.
Sasa hiyo labda mfanye venye mnataka.
Fanya vile tunataka.
Lakini vitisho nayo.
Hii simu ishike vizuri maana inaweza pasuliwa na ni simu ya 600,000. Kiongozi, umekataa kabisa.
Sasa fanya action.
Bro, huko wili ni kuongea.
Hauko willing?
Uweke kiburi tu kando, uache kudharau bibi yako,
Sisi the only thing we wanted ni utuambie mtoto ako wapi. Hivyo tu simple.
Hiyo si madharau.
tuambie tu chenye kili happen.
Hiyo ni the other side of me. Fanya kenye mnaweza fanya.
Sawa.
Naomba uondoke. Sisi tutakuita.
Sawa.
Anaweza hurumia.
Si ndio? Ile huruma yake.
Kwenda ukae kwenda huko. Enda ukae kwa ile mawe ya huko hiyo side nyingine.
Endo kwa na huko. Na usijaribu kukaribia hapa.
Tutakuita na usijaribu kukaribia. Juu jamaa amejifanya mwanaume sana.
Sababu sasa wacha tu deal naye ki wanaume sababu.
Kiongozi, hatutaki shida bwana. Hatutaki shida na mundu. The only thing you want ni kwamba tuambie where is the baby.
Mtoto wa nani yako wapi?
Hiyo tu simple.
Hiyo tu. Sisi hatuna issue na tuongee tu sasa, sasa tuongee ki wanaume.
Okay, sasa nimesema.
Tuongee tu kiwanaume. Sababu hatutaki tukuumize.
Tunaweza kuwa time, yeah, tunaweza kuwa time yenye tuko hapa unadharau.
Sisi pia ni ndume kama wewe. Ama kama pia kama uko na kiburi tuambie uko na kiburi.
Kama uko na kiburi bado tu iko tu sawa bro.
Tukufinye tu kidogo. Tuko ready kukufinya.
Ati sasa mnanitishia ama?
Hakuna mtu anakutishia bro.
Kiongozi, utafanya hivi.
Hakuna mtu anakutishia.
Brighton, achana na mimi.
Utafanya hivi. Sasa hapo umekuwa rude zaidi ya zaidi.
Yeah, hiyo nayo.
So mnataka aje?
Haya, kaa chini basi, kaa chini.
Hiyo.
Aha.
Kaa chini bro.
Huwezi kaa chini?
Siwezi.
Huwezi kaa chini?
Bro, kaa chini.
Kwani wewe ni
Huwezi kaa chini bro?
Bro.
Yeah?
Bro, utakaa
Bro,
sasa okay.
chini.
wewe kukaa chini ni dakika moja bwana.
Sasa hiyo kukaa ndio kuongea?
Haya, kaa chini because uko rude na sisi tunataka kuku.
Sasa unajua shida yako ni moja bro.
Nakuuliza swali, hiyo kukaa ndio kuongea?
Unajua shida yako,
Okay, si nitakaa kukaa ndio kuongea?
Haya, kaa chini basi.
kaa chini.
Hapana. Sasa hapa unakaaje?
Njoo tukupeleke mahali utakaa.
Kaa chini bro.
Njoo tufuate bwana. Wewe uko rude. Uko rude sana. Sisi tumehandle wengi bwana. Zingine unajua siku hizi ndio tumeamua kuleta kwa kamera. Siku hizi zingine tuna handle watu nyuma ya kamera.
Achana na mimi, kwani si natembea?
Eh?
Tulia bro.
Bro.
Achana na mimi.
Huyu jamaa, hebu tumpige check bwana. Huyu hebu tumpige check.
Achana na mimi.
Huyu sasa umesema wewe ni ndume director.
Wewe achana.
Umulike vizuri vile tunampiga check because anasema ya kwamba inaitwa check kama jack.
Achana na mimi.
Hiyo. Bro, sisi hatuko hapa kukubembeleza, umesikia?
Kuna pahali tulipeleka mother in law.
Sisi hatuko hapa kubembeleza ndume kama wewe. Tupeleke hii ndume pale. Bro, sisi hatutakufanya nini? Hatutakubembeleza. Kaa hapa, kaa hapa bro.
Hapo.
Kaa chini. Kaa chini bro. Kaa chini.
Kaa chini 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 chini.
Chini, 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 chini. Chini bwana.
Chini bro.
Wapi?
Chini hapa kaa.
Chini hapo
Kaa
Niache nipite
hapo
hapa chini.
kwani?
bro.
Bro, kaa chini bwana. Utaumia, kaa chini, kaa chini.
Achana na mimi Brighton.
Uenda dakika moja bwana, ndakuvuja kwa mawe.
Ama tuingize kwa maji kidogo.
Toka gidi. Toka gidi.
Brighton.
Huyo. Kupiga.
Tena na mimi.
Ama ukae hapa hapa.
Achana na mimi.
Utakaa hapa.